Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji nawe mwanafamilia wa Hatua TV? Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa inayokupatia habari mubashara kabisa, barabara, taarifa mbalimbali. Lakini pia ulimwengu wa burudani tunaishi nao sana hapa na matukio mbalimbali yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Jambo la msingi ni kukaa karibu na mitandao yetu ya kijamii. Kwa mfano Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV, lakini pia hapa YouTube unaweza kufanya kwa kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV na kugusa alama ya kengele atakayokujia, pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, ili na wao waje katika ulimwengu wa familia kubwa kabisa ya Hatua TV ambayo inahakikisha kukupatia taarifa, habari na matukio kama nilivyokujulisha. Sasa bwana, kuna kitu kinaitwa ukuaji. Watu wanasema mtu ukiambiwa amekua ama umekua, si kumaanisha umekuwa mwili, umri. Kuna aina nyingi sana za ukuaji, japo aina kuu ya ukuaji ambayo watu wengi wanaifahamu ni ukuaji wa kiakili. Kwa watu wenye imani wanasema kuna ukuaji wa kiroho, kuna kukua katika nyanja tofauti tofauti, hata kikazi vile vile, mpaka vyeo huwa vinakuwa kama si kuongezeka. Sasa Mama Dangote tunafahamu ni mama mzazi kabisa wa Diamond Platnumz, ambaye huyu ndiye kipenzi cha msanii mkubwa kabisa Naseeb Abdul. Mama Dangote amekuwa kimya kidogo katika kipindi hiki tangu ambapo Esma Platnumz aliposti video ikimuonyesha akiwa anakula, lakini pia akiwa kitandani anaumwa. Tangu kipindi hicho hali yake nadhani haijatengemaa sana, hatujamuona sana katika mitandao ya kijamii akishare nasi mambo mbalimbali, lakini ni mtu ambaye yuko mstari wa mbele sana kusupport na kuunga mkono kitu ambacho mtoto wake anakifanya. Wakati huo huo nakukumbusha usijisahaulishe kwamba huyu ndiye bibi halali na halisi kabisa wa Tiffah, Princess huyu wa Diamond Platnumz pamoja na Prince Nillan, ambao hawa wote ni watoto wa Diamond Platnumz waliopatikana kutoka kwa Zari. Nadhani kupitia mlolongo huo na ishu fupi niliyokueleza hapo unaweza kaelewa ni kwa nini leo tunamzungumzia Zari kama anajidhalilisha. Zari the Boss Lady kabla ya kuwa na Diamond Platnumz alishakuwa na watoto wengine watatu na mmoja kati ya mume wake wa awali ambaye alifariki kwa bahati mbaya, Mungu aendelee kumpumzisha huko haliko. Lakini kitendo cha kuondoka duniani kwa mwanaume huyo, aliondoka akiwa tayari Zari hayupo naye, yuko mbali na yeye, huku wengine wakisema ilikuwa ni msongo wa mawazo, hakuwa tayari kumpoteza Zari the Boss Lady, lakini wengine wakisema ni shambulio la moyo kutokana na biashara zao na stuff kama hizo. Ila ukweli ni kwamba ilikuwa ni tayari ameshaachana na Zari. Zari the Boss Lady mara baada ya kukutana na Diamond Platnumz mambo yakaanza na uhusiano ukakua. Of course kila mmoja akafurahia, hasa alipokuja kupatikana mtoto wa kwanza, ndo kabisa akachimba mizizi Tanzania, akaishi Madale kwa furaha kabisa, akiwa moja kati ya watu ambao wana heshima kubwa kwa Nasiba. Alijitahidi kumuonyesha kwamba ni mwanamke mwenye thamani kubwa sana, haijalishi na watoto wangapi kwa alikotoka, ila kumzalia watoto kwake ilikuwa ni fahari na faraja kubwa sana. Kitu ambacho hakipingiki ni kwamba huyu ndiye mtu wa kwanza kumpatia heshima Diamond Platnumz. Watoto wawili si haba, si mchezo. Lakini recently amekuwa na mfululizo wa vijana tofauti tofauti ambao amekuwa akidate nao kwenye mahusiano. Kuna video zinasambaa akifanya mambo ya kimahusiano, ukizingatia ama ukikumbuka yeye tayari ni mtu mzima kwa umri ambao ameshafikia na watoto wake wengine wale wa kwanza wamefikia. Ilikuwa ni kipindi cha yeye kujiheshimu, kuwa na mtu mmoja ambaye kiuhalisia angekaa naye sambamba. Alivyotua Bongo alizungumza maneno mengi sana kuhusiana na familia ya Diamond Platnumz. Alisema yeye na Diamond ni wanashirikiana kulea familia, si shabiki yake, ni rafiki yake mkubwa ambaye wanaongea naye mara nyingi sana, tena anasema karibia kila mara huwa wanazungumza. Familia ya Mama Dangote anasema iko nayo karibu, lakini kama mzazi, kama bibi, hawezi kufurahishwa na maisha ambayo yanaendelea nayo Zari, japo hayuko na mwanaye, hawezi kumpangia kitu kingine chochote kile, ila kiuhalisia ni kama Zari the Boss Lady anajidhalilisha hivi. Hebu katika hali ya kawaida, wewe ni binti mwanamke, una watoto watano tayari mkononi, wakubwa na wadogo. Influencer mkubwa kabisa, mwenye jina kubwa, mafanikio na pesa unayo. Kwa mfano, vitu anavyovifanya Zari ni vitu ambavyo ni vya kudumu by the way. Amekuwa very interested, amekuwa na mapenzi makubwa zaidi na biashara ya mali zisizohamishika maarufu kama real estate. Unaweza ukanunua nyumba, ukawa unafanya baadhi ya vitu labda viwanja na stuff kama hizi. Ni biashara ambayo Zari amekuwa akiifanya sana sana sana. Yeye anaishi South Africa kwa sasa, Afrika ya Kusini, lakini huko pia kawekeza na chuo ambacho kinaendesha masomo hapo anachokimiliki. Ni mtaji mkubwa sana na ni uwekezaji mkubwa ambao ameufanya. Juzi kati alikuwa Kenya akiwa katika moja ya event ya kampuni moja ambayo inahusika na kujenga na kuuza nyumba, lakini pia kupangisha, ambayo yeye nadhani alikuwa ni moja kati ya watu walioalikwa kama special appearance. Zari ni mtu maarufu, ni mtu mashuhuri, lakini ana mashabiki wengi sana. Kwa kuwepo kwake pale na kuposti hicho kitu ilikuwa ni faida kubwa sana kibiashara kwa kampuni hiyo. Lakini huko Kenya pia alionekana na huyo kijana ambaye mpaka sasa amekuwa akimuita kwa kumfupisha jina, ambaye watu wengi wanaamini ndiye yupo naye kwa sasa. Alipokuja Bongo baada ya kutoka Kenya, alikuja naye na kweli alimmention kama mtu wake wa karibu na muhimu sana, huku akisema ni mume wake. Wanazengo wakajiuliza ni mume kuanzia lini? Na hapa tulimuona akiwa na moja kati ya kijana ambaye pia alikanusha mwanzo kwamba ni rafiki yake, ni kaka yake, lakini baadaye picha za ajabu zikaja kutuumbua na kutukumbusha kabisa kwamba hakuna ukaka. Maana kuna watu ambao tulimtetea kwamba huenda akawa ni kaka yake, ni mshikaji wake wa karibu kwa sababu ya umri wa yule kijana, lakini saizi amekuja kukutana na kijana mdogo kabisa ambaye inawezekana akawa amemwacha kwa kiwango kikubwa sana. Swali ni je, anajidhalilisha au anajaribu kumuonyesha Nasibu kwamba na mimi naweza? Na unaambiwa Diamond Platnumz akikupenda hakutoi moyoni. Yeye itapata miaka kadhaa lakini hawezi kukuondoa. Sawa, ana weakness zake za kutotulia na stuff kama hizo, lakini unaambiwa mwamba na moyo wa kupenda kupita kawaida. Sasa kwa vitendo ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa akivifanya ni kama kujizalilisha, na hii ndo watu wanasema Mama Dangote anatupa jiwe gizani kwamba hawezi kuruhusu mtoto wake aishi na mtu ambaye ana tabia za kujizalilisha. Anapenda, anamuombea mtoto wake apate mwanamke ambaye atakuwa na staha, ataheshimu maadili, lakini pia atakuwa ni kioo cha jamii. Maswali na maamuzi yanabaki kwa Diamond Platnumz, Mama Dangote na wale ambao wamekuwa wakideti nao. Bahati mbaya zaidi, mtoto wake ndo hivyo tena bwana. Pesa changamoto sometimes. So nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Unaweza ukaacha comment yako hapo na mimi nitajitahidi kuipitia, lakini pia usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki na kumpambia Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Jambo la msingi na wewe baada ya kusubscribe usisahau kubonyeza alama kengele itakayokujia, maana Hatua TV with you everywhere.